Lakini kubwa nayo vile vile weekend hii wawakilishi pekee waliobaki katika michuano ya kimataifa ngazi za vilabu Simba watakuwa na jukumu la kupeperusha bendera dhidi ya Red Arrows. Inawezekana kwa kile kilichowakuta dhidi ya wa Botswana ikawa salamu tosha kuelekea kwenye mechi yao na Red Arrows. Okay, Shaf, kariba ya timu kama za Zambia na timu zetu na vilabu vyetu vya hapa nyumbani, ukiangalia tumekuwa hasa vilabu vya nyumbani vikistruggle wanapocheza na vilabu vya Zambia. Hii ndio kumaanisha kwamba bado sio mchezo mwepesi kama pengine watu wanavyofikiria.
No, kitu cha kwanza kabisa, Zambia, Tanzania tunafanana vitu vingi sana. Tuna vinasaba vingi ambavyo vinashabiana. Kwa hiyo zikikutana zinakutana timu ambazo kwanza sio ngeni kwa kila mmoja, kuanzia kwenye staili ya uchezaji, utamaduni, pamoja na wachezaji wenyewe kwa maana ya walivyo, ni wachezaji ambao wana rely zaidi kwenye talent. Wako technically gifted wachezaji wengi kutoka kwenye hizi nchi na ukanda huu wetu, sio? Kwa hiyo kinacho make the difference ni maandalizi plus ile desire ya kutaka kupata kitu. Unajua nchi kama Zambia tayari kwenye mentality ya kinchi kwa mchezaji wao wanavyo uchukulia mchezo ni tofauti na sisi. Nikupe mfano, Zambia, sisi tulipopata nafasi ya kuwa na mchezaji kucheza ligi kuu ya England ilikuwa ni motivation tosha. Wazazi wengi sasa hivi wanataka watoto wao wacheze mpira, ni Samatta effect ya Premier League, si ndio?
Waone wacheze mpira.
Mm.
Lakini Zambia wameshakuwa na watu before, alikuwepo Mayuka nakumbuka alikwenda Southampton pale, si ndio? Sasa hivi Kalusha washatoka Ulaya siku nyingi wale, umeelewa?
Kina Kalusha Bwalya washapiga huko.
Kwa hiyo Mbesuma Collins alikwenda Portsmouth pale. Kwa hiyo sasa hivi tunavyozungumza wako na kina wana striker yuko wapi pale, Brighton, wana mchezaji mwingine yuko Leicester City, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo manake wachezaji wengi wa Zambia wako nje, wako Austria, wako wapi. Kwa hiyo hawa wachezaji wakipata hii platform ya kucheza mashindano kama haya ambao wanajua ni daraja, ukitoa tu kwamba anacheza kuisaidia timu kushinda, lakini wanakuwa na zile na yale malengo binafsi ndani yao.
Wanajua.
Kwa hiyo ile inaongeza thamani kwenye mipango ya timu kutokana na ile personal initiative ya wachezaji. Tofauti na sisi, wachezaji wako motivated na kiasi gani cha posho kinawekwa mezani iwapo watashinda mechi.
Yaani sisi anawaza tuenda kucheza huko bonus imewekwa shilingi ngapi, lakini hajui ile ni platform
Umeelewa? Bonus ndio ina motivate. Usipoweka bonus anakuwa anacheza below motivate, below standard kwa sababu hajaahidiwa.
below standard.
Kwa hiyo ni wachache ambao wanasema hii ni platform irregardless of chochote kile, natakiwa mimi shine. Umenisoma?
Tunajua hapa timu yangu nikicheza ikifika nusu finali au finali hapa nikionyesha performance nitakwenda stage nyingine.
Ehe, natakiwa mimi ni shine. Kwa hiyo hiyo ndio inaleta utofauti. Na unaweza ukaona mtu kama Chama, why leo tunamzungumzia Chama? Chama ndo Cristiano Ronaldo wa Tanzania, si ndio? Why? Kwa sababu alijua kuitumia platform na alikuja akafanya, akajua Watanzania wanataka nini, akajua ni kitu gani kitamtofautisha yeye na wengine, akaanza kufanya mambo yake. Na leo tunamzungumzia ambaye amekuja ameitumia platform, ameondoka zake. Amekuja Luis Miquissone hapa, ameitumia platform ya Simba na mashindano ya kimataifa, kaondoka zake.
Ametumia platform taifa kaondoka.
Na mbie mchezaji local
Lakini wanaocheza kwa ajili ya bonus bado wapo.
bado hapo. Kwa hiyo hiyo ndio ina make the difference. Umeelewa? Wakati mwingine unaona hizi timu za Zambia zinaonekana zinafanya vizuri kwenye mashindano.
Okay, umegusia issue ya Samatta effect. Unaamini kizazi chetu cha sasa hivi yani hiyo effect imewaathiri kwa chanya moja kwa moja,
Kuna vitu vingi unajua, nafikiri Amri Kiemba anaweza mara nyingi tunaongea na Kiemba naelewa.
au tusubiri kizazi kingine hiki kwanza kiondoke, kitakachokuja ndio kitakacho kuna Samatta alifanya hivi, au wengine wadogo sasa hivi wanasema mimi nataka kuwa kama Samatta.
No. Hiyo kutaka, yani wanasema to you get what you work for, you don't get what you wish for.
Mm.
Yani kitu ambacho unakipata ni kile unachoweka jitihada na kukifanyia kazi.
Mm.
Kwa hiyo ukizungumzia hicho kuweka jitihada, ina vitu vingi huku nyuma, si ndio? Kwa hiyo ukiwish kuwa kama Samatta and you're not led to work ili kuwa kama Samatta,
Yeah.
Huwezi kufanikiwa.
huwezi kufanikiwa.
Si ndio? Kwa hiyo nakwambia hivi kwa sababu ili uweze kuwa professional soccer player kuna vitu vingi huko nyuma, kuanzia kwenye discipline, kuna vitu vingi nafikiri Kiemba ananielewa.
Tushazungumza sana hapa.
Kwa hiyo ni beyond talent.
Vingi.
Si ndio?
Sema effect ya Samatta ipo zaidi kwa wazazi.
Ipo. Wazazi.
Imeingia kwa wazazi eh.
Unajua ya wakati sisi kizazi chetu tunakuwa kucheza ilikuwa inaonekana kupoteza muda. Lakini leo mzazi anaweza akamtoa mwanae nyumbani akampeleka Karume pale akamsubiri anafanya mazoezi.
Anacheza tu pale, anamsubiri, anakanulia viatu nini kila kitu.
Anampeleka pale JMK anamsubiri anafanya mazoezi, anaulizia labda anampeleka kwa Tuntu kule. Yaani ni unaona effect kwa wazazi imekuja zaidi kwa sababu wazazi walikuwa wanaamini mpira ni sehemu ya kupoteza wakati.
Muda.
Katika mechi ya hapa Kiemba
Nadhani kuna somo ambalo litakuwa limepatikana kwa viongozi, wachezaji pamoja na mashabiki, kwa maana kwamba ile heshima na nidhamu kwenye mchezo inaweza ikawa imerejea, kwa sababu baada ya mchezo wa Botswana kila mtu alikuwa anaona shughuli imeisha, lakini matokeo yalivyokuja hapa kwenye uwanja wa nyumbani inaonekana kwamba shughuli haijaisha mpaka itakapoisha.
shughuli imeisha.
Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho kitaongezea tahadhari, na pia ndo sehemu pekee ambayo wanaweza wakajiliwaza kuanzia wachezaji na benchi la ufundi na viongozi, kwa maana kwamba tumekosa hiki kikubwa, basi hata hiki kidogo tunaweza tukakipata. Kwa hiyo nadhani kwa namna ambavyo matokeo yale yamepita yamewapa somo, na kama kuna maumivu saizi yameshakuwa yameshapoa. Kwa hiyo at least wanaweza wakapata hiyo nafasi ambayo wao wanadhani kwamba walipaswa kuipata wakati wanacheza na Galaxy. Kwa hiyo kwa timu ilivyo na michuano ya Federation si michuano kama ya Champions League. Yaani kule kidogo timu zina nguvu sana tofauti na Federation. Tumeona namna ambavyo walikuwa wanacheza Namungo, tumeona walivyokuwa wanacheza Biashara, ni kwa sababu tu ya maso ya pesa ndicho ambacho kimewakwamisha, lakini unaona ni timu ambayo ilikuwa inaonesha inaweza ikashindana kwenye michuano hii. Kwa hiyo nadhani kwa Simba wana nafasi kubwa, lakini mpaka wafanye kazi ndani ya kiwanja na sio kwenye karatasi. Sasa kwa namna ambavyo mambo yanaenda yanasaidia kwa wazazi, ila sasa bado kwa wachezaji effect ile direct bado
Haipo.
Bado ingia.
haijaingia.
Ndio tunasema labda ndo hawa watoto sasa ambao wazazi wao wanavyowapeleka, labda mzazi atakapokuwa anamwambia hivi inaweza ikamuingia yule.
Sio sasa
Ya labda, lakini kwa hao wengine ambao tayari wako kwenye game kuna wakati mwingine wengine wanahisi ni bahati ni nini,
bahati.
Anahisi sasa ile ni bahati tu ilikuwa sana.
unajua zali tu. Yaani kuna mwingine hayuko hivyo, anaweza akakaa anaona yani mvunja kuni kama Imidi yuko Misri, ile zali tu.
Misri izidi.
Ajui kama ni juhudi.
Aangalie ile effort ambayo Imidi anafanya.
Ameweka.
Yeye kwa sababu tu anajua Watanzania wanamuona Imidi sio mchezaji, naye kaingia huko huko bila kuangalia nini anafanya ndani ya kiwanja. Kwa hiyo atabaki sasa kama Imidi anacheza professional, wewe uko hapa. Yaani mwenzie anamwambia wewe uko hapa, hizi mambo ya zali tu mwanangu, tuendelee kupiga tu.
But
Subiri tu kama zali likitokea fresh.